Fresh Code.
Ya mene bana, Ijumaa tulivu kabisa, tunakutana kupitia pindimoko la kijanja hapa town, nazungumzia Fresh Code. Hii ndio sehemu moko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Yo mene bana, weekend design kama tunakwenda kuianza for this time, lakini pia tutakuwa tuna Jumamosi na Jumapili. Ya mene, tunaanza wiki na Ijumaa fulani hivi ya kinyama kabisa. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa. Yo, niko hapa msanuaji hapa kwa ajili ya kusanua zile ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Utakufahamu kitu gani ambacho kina bang up. Yo, stick around kupitia Fresh Code, na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV, na mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money. As you know, kupitia Fresh Code, hii ni pindi moko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, lakini pia tunavuka maji kama sio kukwea pipa ama sio kupanda gari kama vile baskeli kuelekea Unyamwezini. Kitu gani ambacho kina bang up mambele ama international kupitia Fresh Code. Ili ndio pindi ambalo tunakwenda kukujuza yote ambayo atakuwa akiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Leo kupitia zile ambazo zina bang up kibongo, we have Zuchu, tunafahamu Malkia Bongo Flava ambaye anafanya vizuri kabisa. This time ameweza kutu bless up na double release, tunazungumzia Love, lakini pia Kwikwi, moja kati ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia digital platform zote, na maanisha YouTube channel, lakini pia kupitia Instagram challenge kule TikTok imekuwa noma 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 sana. E bana, sasa story kubwa ambayo inamhusu Zuchu, tunafahamu kwamba Zuchu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha zake. Sasa moja ya watu ambao waliweza kushuka na comment kupitia picha zile pale, na imekuwa moja kati ya kitu ambacho kina trend sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kaka Diamond Platnumz bwana kuweza kuandika comment kupitia posti ambayo Zuchu aliweza kuiposti, comment ambayo ilikuwa ikisomeka hivi bwana: E bana, shepu tu ndio una mwaya. Afu akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Sasa kupitia comment ile pale, kupitia post ya Zuchu design kama maneno yalikuwa mengi sana. Kuna watu kupitia comment wanakuambia huu ni utani ambao unafanania na ukweli, sijui unanielewa, lakini end of the time bwana Zuchu akaja kuijibu ile comment ya kakake na Diamond Platnumz, na maanisha Romy Jones. So Zuchu bwana ameweza kumtagi Romy Jones kupitia comment ile pale, lakini pia na kuweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: na mdogo wako ndo anapenda hivyo kaka, lakini pia naye akamalizia na emoji ya kucheka, si unanielewa? Sasa bwana, kupitia comment ile pale watu wakaanza kushout out, inawezekana kumbe kweli kati ya Zuchu na Diamond Platnumz wana date, kwa sababu Zuchu kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia reply ya comment ya kwake Romy Jones, si unanielewa? Lakini bwana, mambo ya kuishia hapo, kwa sababu mamake na Zuchu tunamzungumzia Malkia wa Mipasho Tanzania Khadija Kopa bwana, yeye amekuja na kucomment, lakini ujumbe ambao unaonekana kama design kama amemind kwa kile kitu ambacho Romy Jones ameweza kukiandika kupitia posti ya kwake Zuchu. Tumsikie Malkia Mipasho kitu gani ambacho ameweza kukiandika. Malkia Mipasho kupitia comment ya Romy Jones naye pia ameweza kucomment na ujumbe ambao unasomeka hivi: wala usiende Uturuki mwanangu, alonacho yeye wewe una, na ulichonacho wewe yeye ana. Yeye ana, huyo ndo Mungu, lakini pia hayo ndo maumbile ya Mwenyezi Mungu. Akamtagi Romy Jones, amen. Design kama watu wakaanza kuona kwamba mbona kama mama ameweza kumind, wakati ni utani tu ambao unaelekea kati ya Zuchu na Romy Jones. Yo comment ya mama bwana, design kama imeweza kuzua taharuki, lakini pia wale watu ambao walikuwa wakireply ile comment, design kama aliona kama design fulani hivi Malkia Mipasho bwana ameweza kumind mwanae kuweza kuambiwa kwamba takoana na Romy Jones. Lakini Zuchu bwana akaja kumpoza mama yake, akareply ile comment na kuandika mama anatania, anatania, msamee tu, zena keka emoji ya kucheka. Yo mene bana, hiyo ni story kubwa ambayo ina bang hapo kupitia mitandao ya kijamii kibongo, kimhusisha Zuchu, lakini pia kakake na Diamond Platnumz, na maanisha Romy Jones, lakini pia mamake Zuchu, namzungumzia Malkia wa Mipasho Tanzania Khadija Kopa, ambapo bwana wote walikuwa wanazungumzia kitu kimoja tu baada ya comment ya kwake Romy Jones kuweza kuwa na utata kupitia mtandao wa Instagram wa kwake Zuchu. Ya amen, mambo ndio alikuwa hivyo. Drop your comment, unahisi kitu gani? Romy Jones yuko sahihi kuweza kumwambia Zuchu kupitia uwanja wa comment, lakini pia hau kwa mama Malkia Wa mipasho Khadija Kopa yupo sahihi naye kuweza kureact? Yo man, drop your comment kupitia uwanja comment zeni, itakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Story za kibongo ya kwanza hiyo hapo, ibaki again na ile story ya pili, kitu gani ambacho kina bang up kibongo? Mimi naitwa Jackson Jambele.
Fresh Code.
Again na ile story ya pili kibongo, kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii? And leo bwana, we have msemaji wa klabu ya soka Young Africans, tunazungumzia Haji Sunday Manara. Tunafahamu huu ni mmoja kati ya mtu ambaye anazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu amekuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii till day one. Ukiamka asubuhi, mchana, jioni, jina la Big Bugatti lazima utalisikia kupitia masikio ya watu. E bana, kupitia mitandao ya kijamii bwana, leo Instagram Haji Sunday Manara ameweza kutubless up na ujumbe ambao unasomeka hivi: Siku kubwa sana kwangu na kwa wake zangu wapendwa, baada ya kula chakula cha pamoja usiku huu, Ayat Kempinski was superb dinner, na sasa tunakwenda kujenga familia. King Bugatti, lakini pia akamtagi mpenzi wake wa kwanza, mke wake wa kwanza Rubaina binti Salum, lakini pia mke wa pili Lushaina, lakini pia akamalizia na ujumbe ambao unasomeka hivi: tunatakia usiku mwema, mipicha picha na video nyingine kesho inshallah. E bani, moja kati ya ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameweza kutubless up kupitia Instagram yake. Tunafahamu kwamba Abaki Haji Manara bwana, picha zilikuwa zikivuja kwamba ameingia katika mahusiano ya ndoa na wadada Rushai, na sasa watu wengi wakaanza kudoubt hao kuhusiana na mke wa kwanza, malumbano sitatokea katikati, maneno yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. This time bwana Haji Sunday Manara ameweza kutuchana up kwamba familia iko peace, iko fresh kabisa. Yo man, back again na international, kitu gani ambacho kina bang up? Baki na sisi kupitia Fresh Code, na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV. Yo man, mimi naitwa Busy Money, back again na story za mambele.
Fresh Code.
Yeah, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa mambele, kama sio kupanda boda, lakini pia kama sio kupanda baskeli, lakini kama sio kupanda mwewe, kuzuka kule ambapo kunafahamika kwa jina moko tu la Unyamwezini. Yo man, and leo kupitia international we have Tekno Miles. Tunafahamu kwamba huyu jamaa ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kabisa kule nchini Nigeria. E bana, story kubwa kutoka kwa msanii ama kutoka kwa superstar kutokea nchini Nigeria, na maanisha Tekno, ambaye amechukua trending mara baada ya kudai kuacha matumizi ya bangi kwa kipindi cha saa kadhaa. Yo mene bana, design kama Tekno bwana na trend kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuwasanua watu kwamba ameweza kuachana kabisa na matumizi ya kilevi aina ya bangi kupitia mitandao ya kijamii. Nyota huyo aliyekula shavu kwenye hit song ya Buga amedai kuwa ilikuwa ngumu kwake kupita muda fulani bila kutumia matumizi ya mmea, anamaanisha kuvuta mmea, tofauti na leo ambapo yamepita masaa ya kutosha bila kufanya hivyo. Yo man, design kama Tekno mkali wa Buga, tunafahamu olololo, moja kati ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, ameweza kutuchana kwamba ameachana kabisa na matumizi ya bangi. Yo man, drop ya comment zenu tuambie kwa kibongobongo celebrity gani ambaye ungependa aweze kupitia hatua ambayo Tekno ameweza kuipitia kuachana na matumizi ya bangi. Nani? Hebu mtagi kupitia uwanja wa comment. So tunakuja kusoma kile ambacho umeweza kukiandika kupitia uwanja wa comment. Ni msanii gani ambaye ungependekeza bwana achane kabisa na matumizi ya mmea, matumizi ya bangi? Yo man. E bana, tukiwa tunaelekea kufunga Fresh Code, tunakuwa tuna story mieyusho, na leo bwana atupigi story kabisa kupitia story mieyusho. Leo bwana tunamleta mmoja kati ya mshikaji ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia mziki wa Bongo Flava. Yo, utamuona kwa sababu jamaa ana kipaji kikubwa sana. Na leo bwana ameweza kupita na ngoma ya kwake Barnaba Classic, Sorry Baby I'm Sorry. Yo, moja kati ya ngoma kali sana ambayo imeweza kufanya vizuri kabisa kipindi hiyo. Yo man, jamaa anakuja kupita na cover hapa. Drop your comment, jamaa kafanya vizuri, jamaa kaua, jamaa kafanya nini? Tutakuja kusoma kile ambacho umeweza kutuandikia kupitia mitandao ya kijamii.
Nyuma nilitaka kuzungumza nawe, ila nafasi hiyo kwako nikakosa. Sikujuta wala sikulalamika, sababu nami nikukupenda we, sijafanya makosa. Japo nilisafa Machozi nikangusha, hujawahi nifuta hata kwa kuniongopea. Baby ndo kwanza unacheka huku ukinibeza na mashoga zako vibarazani kunisimulia.
Yo man, we signing out. Mimi naitwa Jackson Jambele Busy Man, unaweza kuniita hivyo ikawa imekaa safi kabisa. Until next time tomorrow can I say. E bana, join nami kupitia Fresh Code na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV. Nyuma ya kamera, saluti za nguvu zinakwenda kwa Josephine Tito kwa sababu tunang'aa sana, tunang'aa kupitia Fresh Code, lakini pia tunang'aa kupitia setup fulani hivi za kinyama kabisa. Yo man, we signing out.